Kwenye ukurasa wa Instagram wa mrembo kutokea hapa nchini Tanzania Hamisa Mobetto wenye wafuasi milioni 9. Post nyingi ambazo wanapenda kuziweka hapa, wanapenda sana kujipendelea kwa kuweka picha ambazo ni heavy upande wa mavazi, lakini pia quality ya upigwaji picha zenyewe, na tunaweza kusema anajua jinsi ya kujiposition kama star. Tazama picha mbalimbali ambazo zinatokea hapa, kama ambavyo unaona posti mbalimbali ambazo Hamisa Mobetto amekuwa akiziweka kwenye ukurasa huu wa Instagram, ukurasa wake. Sasa latest post ambazo ameziweka hapa ni hizi picha ambazo zinamuonesha akiwa katika mavazi haya. Kama unavyojua ni mrembo na anajua jinsi ya kujipangilia mavazi kutokana na mwili wake, umbo lake, lakini pia takara ambayo amebarikiwa. So tazama, hizi ni picha ambazo ameziweka kama masaa 18 19 ambayo yamepita. Alianza na posti hii ya kwanza katika vazi hili na kisha akaja kuweka posti hii ya pili katika vazi hili hili katika posti nyingine, na posti ya tatu ni hii akiwa katika mavazi haya, lakini pozi ilikuwa ni tofauti pia. Sasa kama unavyojua, wanaweka posti hizi na kuandika maneno ambayo anajua yeye mwenyewe, na kama unavyojua mastaa kama hawa kutokea Bongo, warembo kama Fahyvanny, Hamisa Mobetto, mara kadhaa huwa wanapenda kuvaa mavazi ambayo wamekuwa maybe inspired na watu kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner, watu ambao pia wamekuwa wakiweka nguvu kubwa sana upande wa fashion na kadhalika. And haya ni mavazi ambayo Hamisa Mobetto ameyavalia, ni mavazi kutokea kwenye kampuni kubwa itwayo BALMAIN. Na kama umekuwa ukimfuatilia Kim Kardashian mwaka 2020, kipindi ambacho speculation za kwamba yeye pamoja na Kanye West wapo sawa, aliwahi kuweka posti hizi akiwa katika mavazi haya haya BALMAIN. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi Septemba, kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa katika mapost tofauti tofauti katika mavazi haya ambayo nimekuambia ni kampuni ya BALMAIN, wamekuwa wakijihusisha na masuala ya fashion na mavazi kama hivi. So Hamisa Mobetto pia amekuja kuhusu katika mavazi haya katika kipindi hiki latest post kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na ukitizama mapozi ya Kim Kardashian na mavazi haya ndio ambavyo yamependeza, na pia fanya comparison ya Hamisa Mobetto, urembo wake na uvaaji wa mavazi haya kutokea kampuni ya BALMAIN ambao waliteam up na Baby, yani BALMAIN and Baby kuleta toleo la mavazi haya, and Kim Kardashian alihusu kama sehemu ya kufanyia promotion. So nakuwekea picha hizi hapa, tazama, na nataka ushushe comment yako kati ya Hamisa Mobetto na Kim Kardashian kwenye mavazi haya BALMAIN and Baby. Ni nani ambaye ametisha zaidi, yani amependeza zaidi, ama mavazi haya yamemkaa zaidi kuliko mwenzake? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.